Ilikuwaje mpaka Kapteni Ibrahim Traoré akapanda madarakani? Ibrahim Traoré alipanda madarakani kama rais wa mpito wa Burkina Faso kupitia mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea tarehe 30 Septemba mwaka 2022. Tukio hili lilitokana na hali ya kutoridhishwa kwa jeshi pamoja na sehemu kubwa ya raia kuhusu uongozi wa mtangulizi wake Luteni Kanali Paul-Henri Sandaogo Damiba, ambaye naye pia alipata madaraka kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi mwezi Januari mwaka 2022. Msingi wa mapinduzi haya yote ni hali ya kutoridhishwa na jinsi serikali ilivyokuwa inakabiliana na changamoto za usalama, hasa vitisho kutoka kwa makundi yenye itikadi kali za Kiislamu yaliyokuwa yakisababisha machafuko makubwa katika eneo la Sahel. Hali ya usalama nchini Burkina Faso ilikuwa imezorota kwa muda mrefu kutokana na mashambulizi ya kigaidi yaliyofanywa na makundi kama Al-Qaeda na Islamic State ambayo yamekuwa yakisababisha vifo vya maelfu ya watu. Jeshi na raia walitarajia kwamba Damiba akiwa kiongozi wa kijeshi na mtaalamu wa masuala ya usalama angeweza kurejesha utulivu. Hata hivyo, baada ya miezi michache madarakani, matarajio haya yaligeuka kuwa masikitiko, kwani mashambulizi ya kigaidi yaliendelea kushamiri na ukosefu wa usalama ukaongezeka. Hali hii ilizua hisia za hasira na kukatishwa tamaa miongoni mwa wanajeshi wa ngazi za chini na raia kwa ujumla. Ibrahim Traoré, ambaye alikuwa luteni kanali katika jeshi la Burkina Faso, alionekana kama kiongozi jasiri na mwenye maono mapya. Alikuwa akihudumu kama kamanda katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi, ambako alishuhudia kwa karibu madhara ya kushindwa kwa serikali kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi. Uzoefu wake wa moja kwa moja na hali mbaya ya usalama ulimpa msukumo wa kuchukua hatua. Wakati huo, kulikuwa na malalamiko kutoka kwa wanajeshi wa kawaida kwamba hawapati msaada wa kutosha, vifaa vya kijeshi vilikuwa haba na motisha ya kupambana na magaidi ilikuwa chini kutokana na uongozi mbaya na ukosefu wa mikakati madhubuti. Mapinduzi yalifanyika haraka kwa ufanisi mkubwa. Traoré na wafuasi wake walitumia hali ya kutoridhishwa kwa wanajeshi na raia kama nguvu ya kuhalalisha hatua yao. Walifanikiwa kumwondoa Damiba madarakani bila upinzani mkubwa wa kijeshi, jambo ambalo lilidhihirisha kutokuwa na uungwaji mkono wa kutosha kwa Damiba hata ndani ya jeshi. Baada ya kufanikiwa, Traoré alitangaza kwamba nia yao haikuwa kutafuta madaraka kwa maslahi binafsi, bali kurejesha usalama na utulivu nchini Burkina Faso. Aliwahakikishia raia na jumuiya ya kimataifa kwamba serikali ya mpito ingeandaa mazingira ya kufanyika kwa uchaguzi wa kidemokrasia baada ya kurejesha hali ya usalama. Uongozi wa Traoré unapokelewa kwa hisia mchanganyiko. Wengine walimuona kama mkombozi aliyewakilisha matumaini mapya kwa taifa lililokuwa likielekea katika machafuko makubwa, wakati wengine waliona kuwa mapinduzi ya mara kwa mara yalikuwa dalili ya ukosefu wa uthabiti wa kisiasa. Jumuiya ya kimataifa, hususan Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS na Umoja wa Afrika ilielezea wasiwasi wake kuhusu mfululizo wa mapinduzi na kutaka kurejeshwa kwa haraka kwa utawala wa kiraia. Baada ya kuchukua madaraka, Traoré alikabiliwa na changamoto nyingi. Alilazimika kuthibitisha kuwa tofauti na watangulizi wake kwa kuboresha usalama, kuunda serikali jumuishi na kuhakikisha kuwa jeshi linapata vifaa na mafunzo ya kutosha. Alifanya mabadiliko kadhaa katika jeshi na kujaribu kuimarisha mshikamano kati ya wanajeshi na raia. Alisisitiza juu ya umuhimu wa kujitegemea kama taifa katika kupambana na ugaidi badala ya kutegemea msaada wa nje, akionyesha msimamo wa uzalendo na ujasiri wa kujenga taifa imara. Licha ya juhudi zake, hali ya usalama inaendelea kuwa changamoto kubwa. Mashambulizi ya kigaidi yaliendelea na kumekuwa na ripoti za ukiukwaji wa haki za kibinadamu katika operesheni za kijeshi. Hali hii imezua maswali kuhusu ufanisi wa sera za usalama za Traoré na kama kweli mabadiliko ya uongozi yalikuwa suluhisho la kudumu kwa matatizo ya Burkina Faso. Pamoja na hayo, Traoré ameendelea kuungwa mkono na sehemu kubwa ya wanajeshi na raia wanaoamini kwamba bado anaweza kuleta mabadiliko chanya. Katika nyanja za kisiasa, Traoré aliahidi kuwa mpito wa kisiasa ungekuwa wa muda mfupi na kwamba uchaguzi ungefanyika mara tu hali ya usalama ikiruhusu. Hata hivyo, kama ilivyokuwa kwa viongozi wengine wa mpito wa kijeshi barani Afrika, kumekuwa na wasiwasi kwamba huenda angejaribu kubaki madarakani kwa muda mrefu zaidi ya alivyopanga awali. Mwelekeo wake wa kisiasa unaonyesha kuwa anajaribu kujiweka kama kiongozi wa kizalendo anayejali zaidi maslahi ya taifa kuliko siasa za vyama, jambo ambalo limevutia vijana wengi wanaotaka mabadiliko ya kweli. Ibrahim Traoré amekuwa mfano wa viongozi wachanga wa kijeshi barani Afrika wanaoibuka katika kipindi cha machafuko ya kisiasa na changamoto za kiusalama. Kupanda kwake madarakani kuna aksi hali ya kutoridhika kwa raia na taasisi za kijamii kuhusu utawala wa kiraia unaoshindwa kutimiza matarajio ya wananchi, hasa katika masuala ya usalama, maendeleo ya kiuchumi na uwajibikaji. Ni wazi kuwa uongozi wake utapimwa kwa matokeo yake katika kushughulikia changamoto hizi badala ya ahadi ya hotuba nzuri pekee. Kwa kumalizia, kupanda kwa Ibrahim Traoré madarakani ni matokeo mchanganyiko wa sababu za kisiasa, kijeshi na kijamii ambazo zimekuwa zikitikisa Burkina Faso kwa miaka mingi. Ni hadithi ya taifa linalotafuta mwanga wa matumaini katika giza ya migogoro na ukosefu wa usalama. Hali yake ya uongozi itaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na raia wa Burkina Faso pamoja na jumuiya ya kimataifa, ikizingatiwa kuwa mustakabali wa taifa hili unategemea sana uamuzi na hatua zitakazochukuliwa katika kipindi hiki cha mpito. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.